Wa innama thamanu hadhihi saat. Watukufu wa Kiislamu, thamani yetu sisi ni hichi kiwango cha muda tuko duniani. Wallahi watallahi, usipotezi hata dakika, usipotezi hata sekunde. Fakaifa wa anta tudayya yawman kamila, ikiwa haifai kupoteza sekunde, haifai kupoteza saa, inakuwa vipi unakutana mtu siku nzima aliipoteza, siku nzima hajafanya mambo ya kumridhisha Allah. Kuna watu yaani wako na ugonjwa wa kuchati. Kuna mtu mwingine iko na ugonjwa wa kuona maseri. Kuna mtu mwingine iko na ugonjwa wa kuona mechi mipira. Kuna mtu mwingine iko na ugonjwa wa kutembea hovyo. Ya subhanallah, mtu siku nzima ukisabia umefungua msahafu mara ngapi? Wakati mdogo maskini. Umechati mara ngapi? Kuna mtu akiamka kitu cha kwanza akilini mwake ni kuchati, kufungua simu yake, anaweka connection, anaweka internet, anawajibu watu wote walimwandikia. Kuna mtu akosekanage hewani, wakati wote utamwandikia anakujibu. Ni wakati gani yeye anasoma Qur'ani maskini? Ni wakati gani anasali sala ndefu? Ni wakati gani anafanya dhikri? Watu hawana hata wakati wa kufanya dhikri, Sheikh, wakati wa kufanya dhikri. Hata barabarani mtu anachat, hana wakati wa kufanya dhikri. Dhikri ya asubuhi na jioni ishaga sahaulika. Kupitia Qur'an ni jambo ambalo halipo tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia vipi Abdullah ibn Amr ibn al-As, iqra'i al-Qur'ana fi kulli shahr. Hivyo ndio Mtume anamwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As, iqra'i al-Qur'ana fi kulli shahr. Jitahidi Abdullah uwe unasoma Qur'ani kila mwezi unaimaliza. Ikianza tarehe moja, leo tuko tarehe za mwisho mwisho. Ushafika juzu gani? Hivi tarehe za mwisho mwisho, ushafika juzu gani? Tuko tarehe 27 takriban, mwezi unataka kuisha, mwezi wa Muharram. Wewe umefika juzu la ngapi? Jibu hamna. Mwezi mzima uliupoteza, utaulizwa huo mwezi. Thumma la tusaluna yawma idhin anin na'im, mtaulizwa, utake usitake, utaulizwa hizi neema, mtaziulizwa. Neema ya wakati, neema ya pumzi, neema ya uhai, utaulizwa wallahi. Watukufu wa Kiislamu, hivyo ndio kisi Mtume anamwambia Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar alimjibu aje? Soma Qur'ani kila, yani kumwezi juzu moja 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 umalize mwezi mzima musahafu. Alimjibu aje? Mtume, niko na watu wenye kuchati wengi, tunachati na watu wengi, wakati ni mdogo, kazi ni nyingi, kazini kule nafanya saa 8 niko kazini. Ndio kisa alimjibu. Qala inni utiqu akthara min dhalik. Ili swali hili ukimuuliza, ukimwambia mtu wa leo jitahidi usome Qur'ani kila mwezi umalize Qur'ani nzima, mtu wa leo atakwambia siwezi. Lakini sikia jinsi Abdullah bin Amr alimjibu Mtume, akamwambia inni utiqu akthara min dhalika, Mtume mimi naweza zaidi ya siku, mwezi ni siku nyingi. Hivyo ndio kisa alimjibu wallahi. Famazala hatta qala, Mtume akamwambia basi siku 20. Akamwambia siku 20 ni nyingi sana kwangu, nipunguzie. Wakapelekeshana hivyo mpaka Mtume akamwambia basi kwenye wiki jitahidi uimalize kwenye wiki. Akamwambia siku wiki pia na yenyewe ni nyingi, mpaka walifikia kwenye siku 3. Mtume akamwambia la tazid. Mtume akamwambia usizidishi, sitaki usome Qur'ani umalize Qur'ani yote kwenye siku 2, siku moja sitaki. Ndio inabidi kumalize, imalize kwenye siku 3. Leo watu wanasoma hitma wanaimaliza Qur'ani kwa siku moja. Eti tunataka tusomee nchi ya Tanzania, sijui rais wa Tanzania tunamsomea hitma. Wanamsomea hitma kwa siku moja. Hakuna maddu allazim, hakuna maddu almuttasil, hakuna mim mushaddada, hakuna nun mushaddada, hakuna idgham, hakuna ikhfa, hakuna iqlab, hamna. Qur'ani haipi haki, hakuna tafakkur wa tadabbur, kujifikiria. Qur'ani haijuzu, haikubaliwi Sheikh. Kadha ajma alqurra, hivi ndio kisi walivyokubaliana wana wa qiraat, wasome Qur'an wanakubaliana kama Qur'ani haiendi chini ya visomo hivi vitatu: at-tahqiq, at-tadwir, al-hadr. Kisomo cha haraka katika hivi visomo vitatu ni al-hadr. Hichi kisomo maddu al-muttasil unaipa harakati 4, lakini mimu mushaddada inapewa haki yake na nuni mushaddada na ikhfa na idgham na iqlab na maddu lazim, harakati 6. Watukufu wa Kiislamu, tujichunguze sana hali zetu na muda wetu. Muda ni mchache na ibada ni nyingi sana.